Karibu tena katika kipindi cha Kona ya Premier League, ikiwa mechi 28 zishapigwa, zimebakia 10, lakini maajabu yanaanza kutokeza. Tunaangalia jana Manchester City akapigwa vibao nyumbani kwake na Manchester United. Kwa hiyo shughuli ikawa ndo kama hivyo, City zile kasheshe za kuwa anashinda mechi zote zimepungua. Tukirudi kwa watu wa Liverpool, sasa hivi nyumbani wanaomba kwa Mkapa ndio nyumbani, kwa sababu kila anayekwenda pale anajichukulia pointi tatu safi kabisa. Arsenal wao wamebaki kama Downing Street namba 10, hawendi hawashuki, wao wameganda kwenye 10. Leicester wanajitahidi, wanasonga mbele. Ni mimi mtayarishaji Omar Hussein nikiwa na watu wangu wa kawaida. Upande wa kulia niko na Captain Naj na upande wa kushoto niko na kaka Mavemba. E bwana, karibuni tena.
Asante.
E bwana, ligi ndio kama mnavyoiona, ligi hii inaanza ku make shape na wakati huo huo kuna mambo ya ajabu yanatokea. Nafikiri tuanze na dabi ya Manchester City. Tulikuwa sote tushaamini kuwa hakuna atakayemzuia.
Hafungwi tena.
Labda unafikiria City alipotea wapi na United akapatia wapi?
Unajua mechi ya dabi inakuwa haitabiriki, na dabi mara nyingi wanasema kwamba fomu inaondoka, inakuwa ni mechi ambayo kila mtu anataka kushinda, kila mtu anakuja na idea tofauti. Kwa hiyo kwanza kabisa kilichofanya ile mechi iwe vile ni dabi, ni mechi ya dabi, haitabiriki, hata muwe juu ya top of the league au wengine wawe mkiani kabisa, lakini dabi inakuwa another game. La pili ni kwamba Manchester United, to be fair on them, jana walicheza vizuri sana, walikuja aggressive, walikuja na kiliwasaidia walipata goli la mapema. Kwa hiyo ile plani ya City kidogo ikabadilika. Walikuja kwa nguvu physical, walikuwa technical good, vizuri, waliwa dominate midfield. Fred,
McTominay ile.
McTominay walicheza vizuri sana. Kwa hiyo walivyoidhibiti ile midfield, wale wakawa tena inabidi uende pembeni. Luke Shaw yuko kwenye form sana katika mechi hata 10 sasa hivi. Alafu wote tunajua kwamba Wan-Bissaka na Sterling kuna battle ya nguvu, na mara nyingi Wan-Bissaka anashinda hizo battle na anamwezea. Kwa hiyo jana Manchester United walideserve kushinda, na dalili za Man City kuanza kupoteza mwelekeo zilianza kuonekana toka mechi na Arsenal, wakaja mechi na West Ham. Kwa hiyo ilikuwa ni matter of time kwamba wangelose hata point hata draw. Kwa hiyo jana Manchester United walicheza vizuri na walideserve.
Captain Naji, unafikiria labda tatizo liko wapi? Kwa sababu ukitizama City wamekuja na system ya kuwa sasa hivi hawachezi na striker, wana force number 9. Labda unahisi ni moja katika kilichochangia kutopata labda ushindi?
Kama tulivyoona mechi za misimu ya nyuma, Man City tunajua alikuwa yuko kwenye form nzuri, mechi 21 on the run alikuwa anashinda, lakini ni kwa pande kipindi ambacho anakuja kucheza na Man United, mara nyingi kuna jambo ambalo linatokezea watu hata hawatarajii, na Man U anakuwa pengine anatoka hapo amechukua point. Kitu ambacho watu watashangazwa ni kuwa fomu aliyokuwa nao Man City inakuwaje kwa Man U, timu ambayo pengine inashinda lakini si kwa kufurahisha ama kwa mfumo ambao watu wanajua ndio watawapatia kazi Man City, lakini mfumo ambao walikuja nao jana ama mbinu ambayo Ole Gunnar anaweza kusema amewachezesha timu yake ni vile ambavyo Man City hawapendelei, na ni njia ambayo ni kuwa press wanapofika katikati. Unajua, mara nyingi unakuta timu zikicheza na Man City wanabakia nyuma na Man City wanapata nafasi ya kuja na mpira na kupress, yani mpaka ndani ya eneo la penalty. Lakini jana ilikuwa waliwaacha wanapofika katikati, ile pressing ambayo ilikuwa inafanywa na Fred, McTominay, yani iliwafanya wachezaji wa Man City kutoweza kudhibiti ama kuweza kudominate ile mechi kabisa, na waliwafanya ili kuwasongeza pembeni, kwa sababu wanajua wakienda pembeni kuna wachezaji ambao watakabiliana nao. Ukiangalia upande wa kulia kulikuwa na Wan-Bissaka, upande wa kushoto kulikuwa na Luke Shaw.
Sure.
Kwa hivyo ukiangalia Raheem Sterling na Mahrez jana walipotezwa ni kuwa hawakuweza kucheza vile wanavyostahiki. Alafu compactness ambayo ilikuwa kwenye midfield ndio iliwafanya yani Man U kucheza vizuri, ilimpatia kazi rahisi Fernandes kufanya vile anavyotaka. Defensive wise ukiangalia nyuma walijipanga vizuri, Lindelof na Maguire partnership yao yani inaweza kusema baada ya muda mrefu jana ndo alicheza vizuri sana, unaona. Na pia isitoshe kipa wao ambaye amemweka De Gea nje sasa, Henderson amecheza vizuri. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hawa wachezaji ambao wanachezeshwa sasa pengine kuna matarajio fulani ama mwelekeo mzuri ambao Ole Gunnar pengine angetaka kuona kwenye timu hii. Kwa hivyo Man City jana naweza kusema walikabiliwa vizuri na Man United kwa vile Man United walivyoenda kucheza hiyo game.
Sasa nyie hamuhisi labda alikamia ile mechi kwa sababu prior to that game walikumbana na Palace na wakabanwa wakatoka bila bila, na ilikuwa away vile vile, lakini all of a sudden wamekuja na mfumo ambao watu wote tulishangaa.
Kama alivyosema Mavemba ni kwa dabi ni kitu chingine. Sasa kunakuwa na mind games tayari hapo zinakuwa. Kwa hivyo kwenye akili za wachezaji tayari kuna ile hisia ambayo naweza kucheza na jirani yangu. Kwa hivyo hapa inakuwa unatoka kabisa kwenye ile game, kuna hamasa fulani, unaona, kuna pengine chuki fulani, pengine kuna ile motisha fulani unaipata. Kwa hivyo tayari hapo kuna mizunguko ya kila aina ambayo unazunguka kwenye kichwa na kwenye hisia za mtu kwa bana, tunaenda pale hii ni mechi tofauti. Unaona, ni naweza kusema kuwa sio kwa kutaka ushindi tu, bali pengine kumnyamazisha mtu ambaye unajua yani ni adui wako ama mpinzani wako wa jadi, ushaona.
Tena wako.
Kwa hivyo Man U dhidi ya Crystal Palace ni kitu ambacho mimi sikushangazwa kuwa wametoka draw, na ni kitu ambacho pia nimetabiri kwa sababu najua Man U atakwenda pale sivyo vile ambavyo atakuja kukabiliana na Man City ama pengine timu yote kubwa against Liverpool, unaona.
Timu yote kubwa top 6 ya.
Ndio.
Kwa hivyo mara nyingi ukiangalia timu hizi kubwa zinapokwenda kucheza na timu ndogo, kuna ile fikra pengine naenda pale kuna urahisi fulani wa kuchukua point.
Confidence.
Kwa hiyo confidence inakuwepo, lakini wana underestimate, lakini ligi ndio ipo tofauti. Lakini wanapokwenda kucheza na timu kubwa, ni Liverpool, ni Spurs, ni Chelsea, inakuwa ni mechi tofauti kabisa, mbali na ule upinzani wa jadi, inakuwa yani kwenye ile vichwa vya wachezaji kwa kuna hamasa fulani na motisha kwa wanaenda nao kwenye mechi.
Chelsea. Alafu vile mimi naona ile kutoa draw na Palace imewasaidia vile vile kwa sababu imagine wametoa draw na ni Palace, wafungwe na City.
Na City.
Yani walikuwa wako criticize kwenye media zote, pressure ilikuwa kubwa.
Pressure ingekuwa kubwa.
Kwa hiyo Ole Gunnar Solskjaer alikuwa lazima wamotivate wachezaji wake ili angalau wapate draw katika mechi na Man City, lakini sio kufungwa. Kufungwa ilikuwa hapana. Alafu kama
Na ni mechi ambayo angepoteza pia angekuja nafasi ya tatu, ingekuwa ni pressure nyingine kwa kuwapesha pamoja.
pressure nyingine na hivi sasa hivi, alafu unajua baada ya ile kushinda sasa hivi wanajipa matumaini kwa sababu wana 11 point, which sio nyingi na ni 10.
Na mechi zilizobaki 10.
Kwa hiyo Man City kama inawezekana na wamewapa pressure zaidi kidogo, unaona
Kimahesabu lolote linaweza kutokea.
Na wapenzi wa Manchester United wanakuambia Manchester sasa hivi ni nyekundu na mitaani wanaomba bodyguard watembee nao.
lolote linaweza kutokea.
Tusonge mbele.
Kujiringa ni lazima.
Tusonge mbele. Bwana, tuzungumzie Anfield. Anfield kunani? Tunauliza Anfield kunani? Sasa hivi mtu akisikia tu Liverpool kwa Anfield, watu wanajua hata Liverpool anazitoa tatu. Kaka, hebu niambie ilikuwaje na Chelsea kabla ya kuzungumzia ya jana?
Jana mechi na Chelsea ni big match, ilikuwa big match, na kama tulivyoongea wiki mbili tatu zilizopita kwamba system ya Liverpool ni ile ile, kwa sababu ambazo hatuzijui Klopp ameshindwa kubadilisha system. Ukiangalia ile mechi, yule Timo Werner alikuwa yuko mbele na zimepigwa zile ndefu. Kwanza lilifungwa goli moja likataliwa pale na liko very controversial, yani ile goli lingeweza kuwa goli easily, lakini Liverpool Klopp ha learn from mistakes.
Ndio.
Tunaweza tukaai kwamba list sijui lineup ilikuwa tofauti, lakini alibadilisha wachezaji, lakini walikuja kucheza vile vile kama wale ambao aliwapumzisha au aliwaweka benchi. Kwa hiyo ilikuwa mistake zile zile zilikuwa zinaonekana, na naweza nikasema upande mwingine kwamba bahati nzuri goli lilofungwa halikutokana na zile ndefu, unaona. Kwa hiyo Nadhani Klopp bado anaamini kwenye ile system yake inafanya kazi, na lack of confidence, tumeshindwa ku create chance, clear chance. Maana mimi sikumbuki kuona ule Mendy kafanya save ya maana. Sikumbuki. Bora hata mechi na Fulham tuweze tukampiga posti mara mbili, unaona? Lakini mechi na Chelsea, Liverpool ilikuwa very very poor, na kama tusipoimarika katika wiki mbili tatu zinazokuja, hali itazidi kuwa mbaya.
Kapteni, unasemaje?
Liverpool kwa sasa nadhani confidence imepotea, wako below par. Unajua kuna kipindi ambacho kila timu yani wanakuwa wanazoroteka, wanacheza vibaya, lakini ni kuwa Liverpool huwezi kusema kuwa ni bahati hawana, ni kuwa pia ile performance yao haionekani. Unajua kuna ile kucheza ukasema hapa hamna bahati, lakini mechi kama na Chelsea chance walio create ni moja tu, big chance ni moja tu, wamedominate game, lakini ilikuwa hamna cut through zozote ambazo unaweza kusema pana chance ambapo Liverpool wataweza kushinda hiyo mechi, unaona. Na Klopp nadhani sasa hii pengine kuna ukaidi fulani anafanya sasa, sielewi kuna wachezaji ambao tayari wana ugomvi baina yeye na yani wachezaji, manake
Mimi nadhani makocha wengi, makocha top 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 kocha huwa wana ile kitu inaitwa stubbornness.
kuna amejitokeza kama ni kabla ya game sijui ya Fulham kusema kuwa Liverpool kutoshiriki bingwa Europa mwakani haimaanishi kuwa itawafanya wao wasiendelee kufanya usajili.
Yeah.
Na kama pengine kuna wachezaji ambao hawatopendelea kubakia kwa kuwa hawato participate kushiriki mwakani pia basi wanaweza kaondoka.
Aliulizwa swali.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo tayari pengine kuna ile kitu ambacho kipo kimeshamuingia kwa kuna wachezaji pengine ameshawasikia ama kuna fununu ama tayari pana ugomvi fulani, unaona, kuwa hawana furaha, unaona, huwezi jua.
Huwezi jua, huwezi jua.
Na vile vile kama Mavemba anavyosema, tunaiona formation ama mfumo ule ule kila wakati. Unacheza kulingana na ile squad ambayo uko nayo, unaangalia wachezaji ambao uko nao, unaangalia timu ambazo unakwenda kucheza nao. Huwezi kuwa kila wakati unaenda vitani, unajua adui wako yeye anapenda kupigana kwenye ground, wewe huna vifaa vya ground, una uwezo wa kwenda juu, kwa nini usiende juu? Unashindana pale pale. Kwa hivyo inabidi yeye Klopp yeye mwenyewe aangalie
Lakini jana mechi na juzi jana na Fulham
na Fulham.
Kwa jana Fulham ya.
alibadilisha system kidogo, unajua. Angalau baadaye akabadilisha tena. Alicheza kama striker mbele, alimchezesha Salah na Jota mbele.
Ndio. Alitoa sare ndio. Sasa lakini ukitizama ndo kwa mfano tukitizama hiyo system yenyewe inaonekana hata wachezaji wenyewe manake ndo wamebobea katika system ile ile,
System ile ile.
Ni system ile ile
Yeah.
kutegemea wings back.
4-3-3, unaona. Angejaribu pengine ukaona 4-2-3-1 kitu kama hizo, unaona.
Aha.
Cheza
Alafu nakumbuka zamani kuna mchezaji even Salah mcheza striker zamani.
Anacheza.
lakini ni kwa system ile ile, sema tu ilikuwa na rotate wale wachezaji, kwa wanazungusha kutoka position hii kuweka hii, lakini siku wote anabadilisha ule mfumo, unaona.
Kabisa.
Kwa hivyo inabidi yeye Klopp sasa aangalie, unaona.
Alafu kitu kingine jana kilichonishangaza kuwaweka benchi, of course mechi nyingi, lakini ile kumweka benchi Mane, Firmino nasikia kaumia, lakini Alexander Arnold ambaye creativeness yake ni muhimu, kumweka benchi Thiago, Curtis Jones yuko kwenye fomu.
Inaonekana.
Hasa sikujua kama sasa hivi ana concentrate kwenye Champions League au amesha give up top 4. Unajua unapocheza na timu kama Fulham unapanga base squad yako kwa sababu ni timu ambayo wanasema wazungu lesser team, sio bovu, lakini Liverpool ni ina quality zaidi kuliko Fulham.
Sasa
Kwa hiyo unapoweka benchi wachezaji wako ambao first team players, jana mimi ilinishangaza kidogo. Yani sasa sio ana concentrate na mechi ya Jumatano Champions League.
yeah, inawezekana. Tutazame, umezungumzia kuhusu wachezaji labda kujiona na nini. Unafikiri turudi kwenye mechi ya Chelsea mpaka dakika ya 60, manake sifikiri kama kuna shoot on target, na katika mechi ile Mohamed Salah ndo alikuwa anaonekana best player katika wakati ule, alafu yeye baadaye akaenda akamtoa.
Yeah.
Unafikiri labda ni ilikuwa uamuzi sahihi ama Frustration au ndo kaona bora nizuie zaidi nisifunge.
Kwa sababu gani? Unajua ile sub ya Mo Salah ilishangaza watu wengi sana. Ilishangaza watu wengi. Kwa nini ilimtoa? Kwa sababu alikuwa yuko fiti na alikasirika sana kutoka, unaona?
Ndio.
Yani sielewi kwa sababu gani alimtoa. Kumake point kwamba, lakini why point make angefanya kitu au ndo kama tulivyoongelea kuhusu Hudson Odoi, labda alikuwa anamwambia afanye kitu ambacho yeye alikuwa afanye. Kwa hiyo iliwapaza watu wengi sana, unajua kwamba kwa nini kamtoa, na ukizingatia sasa hivi kwamba goli la Liverpool linaonekana liko kwa Salah. Lakini alimtoa, na hata mimi kusema kweli sielewi kwa sababu gani alimtoa, na labda alimtoa ili kummotivate mechi ijayo.
Motivate mtu ukiwa uko katika motivation unakuwa kidogo na understand, lakini yeye anaonekana alikuwa frustrated.
Alafu kuna mtu mmoja kaniambia jana, akasema kwamba inavyosemekana kwamba akicheza Rudiger Salah achezaji, anamwezea.
Okay.
Kwa hiyo labda hiyo nayo ni sababu. Mimi kwa sija notice before, lakini ananiambia unajua kwa sababu gani kwamba Rudiger akicheza Salah huwa hachezi.
Sasa inawezekana
Sasa sijui kama ni kweli, inabidi nitafute rekodi hizo.
inawezekana, unajua kila strikers na kuwa na madefender wao wanajulikana kwa sababu
Alafu kama nadhani Salah kwa wafunga Chelsea msimu uliopita aliwafunga lakini Anfield lakini alikuwa hajakuwa
ndio aliwafunga na No, kuna goli aliyofunga nafikiri ilikuwa Bridge ile alifunga kwa upande wa kulia, lakini shuti ilikuwa kutoka nje kwa mbali sana.
ndio.
Ilikuwa season before last.
Okay.
Okay, tusonge mbele. Tuende kwa watoto wa nyumbani. Leicester. Leicester anaonekana wanapiga hatua tano mbele alafu wanarudi mbili nyuma. Lakini mambo yako superb mpaka dakika hii kwa sababu kuwa watatu na ligi inafika ukingoni sio mbaya.
Msimu kila unavyo kukaribia kumalizika hali inakuwa ngumu kidogo, kwa hivyo inabidi timu zijitahidi ili zisiweze kupoteza point. Leicester kuingia mechi ya Brighton ilikuwa inalazimika washinde, sababu walikuwa tayari wamesha draw na Burnley.
Right.
Kwa hivyo ukiangalia kwa Leicester ilikuwa anajaribu kama itawezekana amalize wiki hii akiwa nafasi ya pili, ambayo ni nafasi ambayo pengine kila wakati mara nyingi inakuja, lakini anaipoteza kwa kuwa Man U na yeye anaangusha point. Lakini ilikuwa vizuri hiyo kushinda against Brighton, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa Man U ataweza kushinda against Man City kwa sababu hisia hizo zipo, unaona, lakini ilikuwa ni vizuri at least na yeye ajiweke pale. Upo wakati najua pengine Man U atakuja kuteleza tena, then Leicester endelee mbele, lakini alivyocheza Leicester against Brighton alicheza vizuri sana na nimependelea, unaona Rodgers alivyofanya selection yake vile ndio ilikuwa inavyostahiki kuichezesha, na mchezaji ambaye tunamuona sasa ana umuhimu kwetu pale mbele ni Kelechi Iheanacho. Ameweza kuperform against Burnley, kuturegeshea bao, na hata against Brighton hajacheza vibaya, alicheza vizuri. Kwa hivyo inabidi vijana wajitahidi, ingawa majeraha bado yanatusumbua, lakini Leicester nadhani wako kwenye nafasi nzuri ya kumaliza nafasi ya 4. Kwa hivyo nadhani wataendelea hivyo hivyo wiki hii, weekend wakicheza against Sheffield, kuna uwezekano mkubwa yani ukiangalia kwenye karatasi ama kwenye meza ninavyokuambia, kwa pointi 3 zinakuja nyumbani.
Bwana Mavimba, unawazungumziaje? Kwa sababu wanaonekana wanagombana yeye na Manchester United katika nafasi ya pili, lakini vile vile tukasema chochote kinaweza katokezea kwa Manchester City. Kwa hiyo kimathematically maana yake wanaweza kawa mabingwa vile vile.
Kimahesabu inawezekana. Leicester wanaweza kwa sababu ni timu nzuri, inacheza vizuri, alafu vile vile Leicester City wako pamoja, unajua nadhani hata miaka mitatu sasa hivi, yani almost team ni same.
Inafika same team ya.
Kwa hiyo unajuana. Kinachoangusha majeruhi, wana majeruhi ambao wachezaji muhimu kama vile Maddison, Barnes, defense yule anaitwa nani yule center back,
Karudi nafikiri alicheza Mnasani Fofana.
Fofana, Soyuncu,
no yule mwingine Irish Evans,
Evans.
Kina Evans ya.
Evans atarudi weekend hii.
experience player unajua yule. Kwa hiyo kama wakiweza kurudi wote, mimi nadhani wanaweza vizuri, kwa sababu unajua kinachomata ni ushindi.
Yeah.
Na kama ile juzi walianza kufungwa unajua. Lakini waka come back wakashinda. Angalau Brighton nao tatizo lao ni hilo hilo kwamba Hawafungi magoli. Lakini Leicester
Na wameshinda mechi moja msimu mzima nyumbani.
unaona sasa afu draw kibao pale. Kwa hiyo mimi nadhani Leicester bado wana nafasi kubwa sana na kimahesabu wanaweza, why not? Kwa hiyo kama basi tukikosa sisi, basi akikosa Man City, basi achukue Leicester.
Bora
Maana akichukua Manchester United tena chama mji.
na Arsenal na top 4, top 4.
Kufa nini? Arsenal kusema kwa.
Si jambo la kuongelewa kwa sababu hapo itakuwa ngumu.
Unajua sasa hivi mechi zimebaki 10, timu iko nafasi ya 10, angalau wazuri kwenye social media, lakini
Turudi hapo hapo kwa Arsenal katika mechi yao na walicheza na nani wale, na Burnley.
Na Burnley.
Ikawa mechi 1-1 na watu wote tukawa tunasema kuwa labda kuna mambo ambayo yametokezea, watu wakawa wanaamini hayakuwa sawa, labda watu wameonewa, kuna penalty zimekubaliwa, nini zimekataliwa na nini.
zilizokataliwa pande zote mbili.
Sawa sawa. Kwa hiyo labda tuizungumzie ile mechi yenyewe Arsenal, labda kwa nini? Maanake tuliwaona wameanza kuwa katika momentum nzuri, alafu all of a sudden.
Arsenal tatizo lao naweza kusema ni kitu kimoja, ni kuwa hawana ile composure wakifika kwenye game, yani kuonyesha ni timu ambayo itakwenda pale inaenda kuchukua point. Wao wanajikuta kuwa wanaanza mechi then wanaposhtukizia inakuwa tayari wanajikuta wao kwenye hali ngumu. Unaona, siku watu wanaenda, kuna timu ambazo zinakwenda pale zinajaribu kuimaliza ile mechi, pengine ikifika dakika 60 tayari wanajua wako wapi. Lakini Arsenal siku zote wanakwenda wakiwa uwanjani, tena wakicheza na timu ndogo, unajikuta mara nyingine wanatoka kipindi cha kwanza wameshafungwa ama bado wapo draw, pengine na wamepata nafasi nzuri ambazo wangeweza kumalizia. Wamedominate against Burnley, hiyo hakuna tatizo.
Yeah.
Wali create chances nyingi. Kuna chances ambazo zilipatikana pale, mchezaji kama Pepe milioni 70 na aliletewa cut through ball nzuri, low cross na Tierney alimiskick na sikwati kulikuwa na deflection. Kwa hivyo vitu kama vile tayari vinaonyesha kuwa Arsenal si timu ambayo sahihi ya kushindana na timu nyingine kubwa. Unaona, inabidi Arteta aangalie wachezaji kama wale, awaeleze kuwa mechi zote wanazokwenda ni kuwa ni muhimu, sio tu kwenda kucheza na timu kubwa ama kucheza derby against Spurs, vitu kama hivyo. Mechi muhimu ni hizi ndogo ndogo, ukizishinda mechi hizo then zile kubwa pia pengine kunakuwa urahisi fulani ama kunakuwa na confidence fulani ambayo mnaenda kwenye hizo game mnazishinda. Kwa hivyo wajilaumu wao wenyewe Arsenal against Burnley kwa chances ambazo walizokosa, kwa kuwa wali dominate throughout entire game. Kwa hivyo hakuna reason yote, sababu ndio zilitokezea kutopewa penalty ambayo naweza kusema ni sawa, wanao haki ya kuongelea kitu kama hicho, lakini pia vile vile waangalie kwa upande wao walifanya bidii gani kushinda ile mechi, kwa sababu bao la kusawazishwa ni makosa ya mchezaji.
Poor referee tunaweza kusema.
Ndio.
Unaona, ni forceful error. Sielewi kwa nini Xhaka alitaka kucheza mpira ule wakati ilikuwa rahisi aucheze pembeni.
Ndio.
Unaona?
Mimi nadhani Arsenal vile vile ni kwamba wanacheza vizuri, lakini wanategemea individual performance kuliko kucheza as a team.
As a team.
Yaani kwamba leo Saka atacheza vizuri mno au Pepe au Aubameyang, yani kuna siku mchezaji mmoja anacheza vizuri, kwa hiyo timu nzima inakuwa ina, lakini hawachezi as a team for me ninavyoona. Lakini ile mechi na vile vile wangeweza kufungwa, unajua, kwa sababu wale jamaa walipata chance, unajua.
Ndio.
Sasa na kudominate unategemea kuwa dominate Burnley. Lakini kama unavyosema ni kwamba hawa sijui wanajiamini zaidi kwa hizi timu ndogo, lakini mimi naona kwamba hawachezi as a team. Lakini kama Arteta atabadilisha mpira, atawachezesha kama timu, kama Man City. Man City naona wanacheza as a team.
As a team, yeah.
Sio yani yule mpaka mwisho wa mechi mnajiuliza atakayekuwa man of the match ni nani, kwa sababu almost level inakuwa iko sawa, lakini level siku nyingine timu inacheza vizuri, siku nyingine huwa vizuri.
Timu yao sasa.
Kwa hiyo ni lazima wawe na consistency kucheza as a team. Lakini wana depend mno on individual players, which is wachache, labda watatu wanne pale.
Na tunaona na captain sasa hivi karudi yuko katika form na anapiga piga sana mabao Aubameyang.
Aubameyang.
Lakini sasa na vile vile ukitizama kuna wakati naye anakuwa anapotea kabisa, au ndo tuseme ndo kwa tegemezi ndo yeye tu, Pigwe through akapiga mabao, kwa sababu wengine nao wanakuwa wanapotea.
Yaani hiyo ni sababu kwa sababu unapoche timu kwa mfano Bukayo Saka na Pepe wakicheza vizuri, ina yule jamaa automatically anaweza, kwa sababu jamaa ni great finish unajua.
Kwa hiyo yeah,
Lakini watu kama wale wanahitaji service. Usipompa service hawezi kufunga. Na ndio maana wakati mwingine anakuwa up and down kwa sababu kwamba timu haichezi vizuri, lakini kama timu inacheza vizuri, yule ni goal getter mzuri sana.
Performance yake mi naona imeshuka toka assign mkataba mpya, unaona. Sivyo yule Aubameyang ambaye tulikuwa tunamjua kabla aje hapa na vile alivyoanza.
labda age
Unaona? Age yeye na Vardy nani mkubwa? Lakini Vardy unamwona ana perform. Kwa hivyo no, nadhani yeye sasa hii yuko pale ndio itakuwa yuko too casual.
Amerelax.
Unajua unaenda kwenye uwanja lakini uko baridi. Yaani tayari huna ile njaa ya kuingia pale uwanjani kusema mimi naenda kuibeba timu. Ndio usiati kwa ategemewe yeye, lakini ni kwa tegemeo kubwa ni yeye. Unaona? Watu kwa wanamwangalia yeye kwa bana, huyu ndo talisman wetu.
Wanategemea yeye kufunga.
Tunajua kwa mara nyingi hata kama hatofunga, lakini contribution yake inaonekana kwa yeye anajaribu kuichezesha ile timu.
inaonekana.
Yeye manake ndio kapteni pale. Kwa hivyo inabidi yeye aonyeshe ile leadership quality kwa wale wachezaji wengine wanamwangalia yeye. Kwa hivyo nadhani ni yeye inabidi kujibidisha kidogo na wale wengine watafuata, lakini otherwise quality kwenye Arsenal team sio mbaya, ni vile tu wanaingia kwenye mechi wakiwa baridi na hawachezi yani kama tuseme drive force fulani kwa bana, hii timu inaogopeka inakuja uwanjani. Maanake sasa hivi mtu yote ukimwambia anacheza na Arsenal nadhani anajua ni mechi ya kawaida tu.
Lakini kuna kipindi unajua Arsenal wanaweza kukuta washazoea labda wapigwe kwanza, wakishapigwa bao ndio utaona sasa ile moto wao
Hiyo naweza kusema ni Arsenal ya zamani, sio sasa. Arsenal ya sasa ikifungwa pia ni tabu kuregesha. Kwa hivyo hilo sidhani kama ati kwa watu watategemea sana kwa ati akifungwa ndio amke.
Ndio amke.
Pengine atapigania tu akomboe asawazishe, lakini sio kupata ushindi.
apate draw.
Hilo mimi siwezi kubaliana nalo.
Sawa, mimi nafikiri mechi hizo tunatosha. Sasa tuingie kwenye kipengele chetu muhimu cha mwisho. Bwana, mpaka sasa hivi wapenzi watazamaji, tuna point system hapa ya utabiri, na tukiangalia mpaka sasa hivi matokeo labda ya mechi zilizopita, tulikuwa tuna Palace United, Liverpool, Chelsea, City United na Brighton na Leicester. Na katika matokeo hayo Naji alifanikiwa kupata pointi 4 kwa sababu alitabiri matokeo matatu sawa, lakini kwa goal difference ndio kimempelekea kupata pointi 4. Mavemba yeye
Relegation bado.
hakufanikiwa.
Relegation inamhusu.
Ismaili yeye alikuwa kapata pointi 4, kapata mechi 2 sawa, lakini matokeo yako sawa, goal difference hazikuwa sawa, na mimi nilifanikiwa pointi 1 ya kupata mechi moja sawa. Na mpaka sasa hivi anayeongoza katika kinyang'anyiro hicho ni Naji ambaye mpaka sasa katika mechi 5 tulizozitabiri katika wiki 5 ana pointi 14. Mani ingawa hayupo kwa wiki 2 mfululizo ana pointi 6. Well done Mani. Alafu mimi na Mani vile vile naona tuko sawa pointi 6. Ismail kaja mechi yake moja, wiki yake moja akapata pointi 4, na Mavemba anashika mkia kwa pointi 5.
Kamshinda hata Mavemba. Wewe Big Sam huyo.
Nitakuja, nitapanda tu.
Sasa tuingie kwenye kwa wiki ijayo. Wiki ijayo tutazitabiri Leeds na Chelsea, Arsenal na Spurs, Fulham Man City, Wolves Liverpool, alafu United na Hammers. Kwa hiyo nitaanza nawe Naji, Leeds na Chelsea.
Leeds na Chelsea nitaipa 2-1 Chelsea.
Leeds home.
Leeds wako nyumbani. Arsenal Spurs,
Hiyo 2-1 Arsenal.
Anashinda Arsenal 2-1.
Fulham City,
Fulham City 2-0 City.
Wolves Liverpool. Liverpool wako away lakini ukae ukijua. Maana kwa away Liverpool wako wakali.
Wolves Liverpool hiyo itakuwa 2-1 Wolves.
Haya Mavemba umemsikia kapteni.
Namsikia.
Leicester anacheza na nani wiki ijayo?
Tuko na Sheffield.
Kwa hiyo tuweke na wako nyumbani Leicester.
Wanaongeza pia nyumbani.
Na Leicester na Sheffield. Watoto wa nyumbani lazima tuwape nafasi.
Kuna United na Hammers.
United na Hammers, hiyo mechi ngumu
Old Trafford.
na mara nyingi Hammers wana upset sana Man United.
Hammers wana surprise.
Kwa hivyo hiyo napeana 1-0 Hammers, 1-0.
Okay. Haya, na watoto wa nyumbani.
Leicester Sheffield, hiyo pia itakuwa mechi ngumu, lakini nitaweka 2-0 Leicester.
Sawa. 1, 2, 3, 4, 5. Tutakuwa tuna mechi nyingi wiki ijayo, lakini tutajitahidi tuzijadili kwa wakati. Novemba, Leeds Chelsea.
Leeds Chelsea. Wow. Mi naona now it's time kwa Tuchel kufungwa. Kwa hiyo nawapa 2-1 Leeds,
Aha. Haya, Arsenal na Spurs.
4-0 Spurs.
Na?
Arsenal 0, Spurs 4.
Arsenal wako nyumbani.
Sawa. Ndio kuzuri pale.
Ah, Fulham na City.
Fulham na City, Fulham nyumbani 2-0 City.
2-0 City. Na Wolves Liverpool.
Oh, Liverpool 2-1.
Mapenzi hayo. Hey.
Tena mpasisha point.
Hey.
United na Hammers.
Relegation inakuhusu. Haya, Liverpool.
Liverpool na Hammers. Ah, nani United na Hammers 1-1.
United na Hammers 1-1. Na watoto wa nyumbani Leicester na Sheffield
Leicester na Sheffield 3-0 Leicester. 3-1.
3-1 Leicester. Okay, mimi naona 1-1 Chelsea Leeds. Arsenal Spurs wao watakwenda 2-2. Fulham Man City 3-0 kwa City. Wolves Liverpool 3-0 Liverpool. United Hammers
Unafanya utabiri kimapenzi ama kihali ya hisia?
2-1. Natizama kwa sababu najua Liverpool kutukua nyumbani Anfield ningesema napigwa Liverpool, lakini sasa away hatuna wasi sisi hapa.
Eh. Kwani wewe lini mwisho kushinda?
Sheffield.
Tumempiga Sheffield 2-2 bwana.
Tupiga Sheffield, tupiga Spurs, tupiga West Ham.
Hapa sa
Unakumbuka haraka.
tunataka tujiandae tukiwa fiti sana tuombe mechi na Liverpool tu Anfield uone.
Ah, sawa.
Leicester tuna hapa na wapa 3-1. Nafikiri tutakuwa tuko sawa mpaka sasa hivi. Bwana, shukrani sana kwa ujio wenu, ingawa timu imepungua kidogo, lakini tunatarajia labda next week inawezekana timu ikarudi. Wapenzi watazamaji wetu, kama kawaida, kona ya Premier League leo inaishia hapo. Utabiri ndo kama mnavyosikia, Naji anamwambia Mavemba kuwa upenzi unamponza, ndio maana anashikilia mkia katika point system yetu ya ushindi. Eti anamwambia Tamani ambaye hayupo basi bado anaongoza. Kwa leo hatuna la ziada, tunawatakia siku njema, kwa heri.